Wow. Hey.
Nimekumalia.
Mambo.
Poa.
Wow. Hey, si umekuwa supu.
Ni Mungu.
Ai. Hii ndio nyumba yenye alikuwa ananiambia.
Hii ndio nilikuwa nakwambia najenga.
Wow.
Huko nje umeona aje? Kwani umekosa words? Huko nje umeona aje?
Hey, mpaka magari.
Mpaka magari. Umeona once, alafu umeona nyumba inamaliziwa hapo?
Yaani Mungu amekuja tu once.
Hiyo ni servant quarter, 2 bedroom.
Nimeiona na hiyo. Servant?
Servant quarter.
Yeah, okay.
Karibu nikutembeze nyumba.
Kai. Mpaka hizi mataa.
Karibu, karibu, karibu.
Hii iliisha lini?
Hata haijaisha, ndio iko halfway.
Venye iko hivi?
Hivi ni halfway.
Wow, Kai, kuna nyumba supu.
Si karibu nikuoneshe huku kila kitu, bedrooms.
Wow.
Umeonaje? Wageni. Kwanza na wageni.
Esther.
Karibu. Huku ni kwa wageni. Kama utalala utalala hapa. Karibu sasa.
Asante.
Mimi hata kitu nafikiria kubadilisha sasa ni hizi viti. Kuna viti niliona kwa online. Sasa nimeoda na carpet.
Ni vizuri. Hey, wewe umebarikiwa.
Ni Mungu. Si wacha nikuandalie kakitu.
Sawa sawa. Hii mambo yote ambayo imefanyika, si huu mume wa Esther ni lika ya mume wangu. Pesa zake yeye hupeleka wapi? Okay. Nimeelewa. Leo hii Baba Salma, hata mimi naweza kaa maisha kama haya. Wacha tutaonana. Tutaona leo hii. Ataniambia pesa zake kama ako na mahali pengine huwa anapeleka.
Nimekuta chai ni baridi, nimewekelea kwa microwave. Si wacha ikue moto.
Sasa kuna mtu, hello. What? Sahi nakuja.
Fei.
Na Oi Esther, mimi sitakaa.
Kai, kwa nini aki?
Kuna call yenye nimepata emergency sana. Siwe ni rafiki yangu na ninakupenda kabisa.
Kaifei.
Wacha tutaonana.
Kaifei sio hivyo, kama ni mambo ya hospitali, si ungewacha twende na wewe my dear.
Hapana, wewe usijali.
Kaifei. Kama ni ugonjwa.
Wewe.
Ni nini kwani umebadilika tu saa hizi na tulikuwa
Wacha nikwambie, wacha mimi nikimbie, hata usinipeleke. Ndio niharakishe. Wewe baki salama. Wewe tutaonana.
Ni sawa, haya, kwa heri. Salimiana.
Sikukuu.
Hebu acha kwanza nipite.
Mama Salma, nini umekuja umefura kama Mount Kenya?
Oh, ulikuwa unataka nifure kama nini?
Sasa Mama Salma, si tuliachana hapa vizuri kama una furaha.
Wacha nikuambie. Wewe si unajua ule rafiki yako?
Nani amekuroga huko kwenye umetoka?
Ule mume wa Esther. Mume wa Esther wamejenga nyumba, sio nyumba. Nimeenda kwake. Ako na room ngapi? Bedroom ngapi? 6. Nyumba sio nyumba, sio kiti. Unashindwa kama ni kukaa ama ni kukaa chini. Sio vitanda. Sio bedroom ya watoto. Carpet tu yenyewe inatoka abroad. Viti zenyewe na zinakaa mpya anabadilisha. Eh? Mambo makubwa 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 makubwa, huyo mwanamke amewekwa maisha ingine, unakaa unaangalia nguo zenye huyo mwanamke amevaa, huyo Esther. Ah, unakaa unajiuliza kuliko ufikirie venye utatengeneza pesa na venye tutakuwa matajiri. Kazi yako, akili yako imekufikisha tu kukata nyasi. Huyo mwanaume hayuko kwa nyumba, ameenda kutafutia huyo bibi yake.
Ongea, ongea, ongea kabisa.
Wewe unafanya kazi gani? Kukata nyasi. Nyasi, kukata nyasi. Hapo ndio akili yako imekufikisha. Hii nyumba mimi sitakaa, ya bedroom 2 mimi sitakaa. Ujue kwenye utatoa pesa, ujue kama ni kwa mawingu ama ni wapi kwenye utatoa pesa, unijengee nyumba kama hiyo ama zaidi ya hiyo, sababu mimi sitakaa kwa hii nyumba. Acha nikwambie, mimi hii nyumba nitabomoesha.
Maybe wamevumilia na wamepitia mambo mengi sana.
Sikuvumiliana, ni kufikiria, ni kupata mwanaume mwenye anafikiria.
So please nisikize.
Please think. Fikiria.
Hii dunia kila mtu ana maisha yake. Eh?
Ina maisha yake.
Baraka zao sio baraka zetu. Na nimekuonya mara nyingi kushida ukizunguka zunguka huku, kuzunguka kila pahali. Sasa utarogwa akili, umerogwa akili, umerogwa fikira, fikira, fikira. Si utuliage kwako, hata saa zingine unapata nafasi ya kuomba. Eh? Na kuambia kila mtu ana maisha yake ya kukaa. Kina Esther wana maisha yao, sisi tuna maisha yetu. Baraka zao vyenye zilikuja, si lazima zetu zikuje hivyo. Mama Salma, si ni nyumba nimekujengea hapa, bedroom 2. Kumbuka kuna wengine hata pahali pa kuigisha mguu hakuna. Kuwekelea tu kichwa, hawana pahali pa kuwekelea. Wacha nikuambie, nikuache na hili neno moja. Usikimbie mbio ya mwingine. Yeah? Run and learn to know how to run your own race. Kuna wenye wanakimbia marathon. Kuna wenye wanakimbia 1500 meters. Kuna wenye wanakimbia 100 meters. Na wengine ni walking race. Ushawahi waona? Kila mtu huwa anakimbia mbio yenye anaweza mbio yake. Kwa hivyo kuanzia leo, try to run your own race. Usiwe influenced na watu, wasikustue. Tosheka katika roho na kile ulicho nacho. Shukuru kwa hicho kidogo ambacho uko nacho.